Mtazamaji wa Cambridge TV ikishirikiana na PTV siku ya leo ikiwa ni siku ya tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka wa 2023, na siku ya leo tu ni Ekadeli Simon ikiwa nimekita kambi viungani mwa mji wa Kitale, na hivi sasa tu leo hivi nimeweza kupatana na mmoja ya kijana ambaye nimemwona kidogo hana furaha, na sijui ni kwa nini hana furaha, ataweza kutuambia na labda tunaweza kuliongelea swala hili. Je, ni kuhusiana tu na hii maandamano ya mheshimiwa kiongozi wa Azimio Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, labda yeye anaiunga mkono ama yeye, labda tuko ukianza kwa majina utatuambia unaitwa nani na labda unafanya nini?
Mimi ni King Wajackoyah. Nimetulia hapa, niko na mawazo sana.
Labda tu mwenzangu nikikuuliza kwa kifupi, ni kwa nini labda tuko na mawazo hii?
Hii mawazo niko nayo ni kwa sababu ya hii maisha. Hii maisha imekuwa ngumu.
Ehe, ndugu yangu, hivi leo tunaona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akifanya maandamano. Kidogo tuliona juzi mjini Kisumu kumekuwa na maandamano, sikia leo tumeona Nakuru, tunaona watu wanamwagiwa, wanatupiwa ile tear gas. Kitale vile vile tumeona watu wakiandamana. Labda kulingana na wewe, hisia zako ni zipi kuhusiana na maandamano haya?
Hii maandamano iko fiti sana. Acha watu wagome na waendelee kugoma kabisa, kwa sababu tunataka maisha ishuke. Tuna support baba na sisi hata watutupie tear gas mpaka washukishe unga.
Labda tu kulingana na wewe, unaona ni unga peke yake ndio iko juu ama pia gharama tu ya maisha?
Unga imepanda, gas imepanda, hata choo nayo sasa tunaona inaenda kupanda kwa sababu maisha imekuwa ngumu.
Labda tu kwa heshima unaweza ambia nini rais wetu ambaye analiongoza taifa la Kenya, bwana Mheshimiwa Raila na okay, kunradhi, bwana Mheshimiwa William Samoei Ruto?
Kitu ya kwanza, huyo si rais wangu. Kitu ya pili, mimi kama ni kwa Ruto, yeye washirikiano huko, wananchi maisha ikuwe chini.
Labda tu nimesikia umesema kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto si rais wako. Ni kwa nini si rais wako ilhali aliweza kuchaguliwa kama rais wa Kenya na akaweza kushinda uchaguzi?
Mimi sikumpigia kura. Mimi sikumpigia kura, mimi nilipigia Raila Amolo Odinga. Na ndio maana nang'ang'ana maandamano pia isonge kwa sababu ni uchumi wetu tunapigania.
Labda ndugu yangu King Wajackoyah, umesema kwamba hukumpigia kura bwana Mheshimiwa William Samoei Ruto na tunaona hivi sasa maandamano yanaendelea. Labda tu kulingana wewe, hii maandamano ni ya kukataa kuwa alishinda uchaguzi ama ni sababu ya ukosefu wa ile ukosefu wa maisha iko juu?
Ukosefu wa maisha plus kwa debe tuliumizwa.
Labda tu kiufupi, leo ungeweza kupatana na kiongozi wa Azimio bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, ungeweza kumwambia nini baba?
Ningeweza kumwambia tuendelee na hata tungeungana tu, mimi ndo ningeanza naye mbele.
Kwa mfano leo nimekuona umeweza kuketi hapa, umetulia tu, umerelax kidogo, labda tunaona hauna ile furaha. Labda wakisema maandamano ikuja hapa, utakuwa kwanza kuongoza maandamano hayo na ni kwa nini?
Ndakuwa wa kwanza kwa sababu maisha imekuwa ngumu. Kila kitu ni ngumu, school fees ndio hiyo. Watu wanaenda shamba kulingana na nuksi iko Kenya na uongozi mbaya hata yenye itufurahishi. Ndio unaona hata Mungu anatupiga kiboko, chakula hakuna.
Labda tu ndugu yangu King Wajackoyah, nimeona unafanya biashara ya bodaboda, labda kuhusiana tu na hali ya maisha kiufupi tu ama kiuweze kutupatia taswira, je, kazi ya bodaboda iko aje? Labda maisha ya bodaboda pia imepanda ama bodaboda wako sawa?
Bodaboda tunaumia. Tukianza mafuta ni kidogo, imeharibu hesabu. Siku hizi mtu anaona kuliko apande pikipiki na watoto hawajakula. Sasa inabidi anakanyaga ndio watoto wake waende wafanye nini? Wapate kitu ya kukula, save your transport. Sasa hiyo tunalipa loan, hiyo pikipiki tutailipa na nini?
Kuna mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa na angependa tu kujua bei ya mafuta hivi sasa ni pesa ngapi na mnaipata aje?
Mafuta ni hiyo 177, kuipata ndio tunaipata, lakini mafuta yenyewe haileti pesa.
Okay, umesema kwamba huleti pesa. Naona kuanzia kwa hii stage yenu hadi Kitale, labda ni pesa ngapi? Mnatumia pesa ngapi hadi Kitale?
Shilingi 50.
Okay, unasema kwamba ni shilingi 50 na labda ukiangalia mafuta umeweka mafuta lita 1, labda inaweza kupatia pesa ngapi?
250.
250. Sasa kidogo unajaribu kumaanisha hali ya maisha. Labda mtu kama unaendesha pikipiki yako ama umeandikwa na mtu.
Loan ndio natukimbisha.
Kuna msikilizaji wetu ambaye angependa kujua labda hii pikipiki ya loan ambayo unaimiliki unalipa pesa ngapi?
Hiyo ni 400 kwa siku.
400 kwa siku. Na labda hii 400 kwa siku unapata?
Ni ngumu. Hiyo 400 kwa siku ni ngumu kupata kabisa.
Ndugu yangu, sasa kidogo tu najaribu kumaanisha unamuunga mkono kiongozi wa Azimio Bwana Raila Amolo Odinga.
100%.
Naam, nami sina la ziada msikilizaji na mtazamaji wa P Radio ikiungana na Cambridge TV siku ya leo nikiwa nimekita kambi viungani tu mwa mji wa Kitale. Siku zote niite Ekadeli Simon, nitazidi kuwapasha na nitazidi kuwapatia habari mbashara.